Karibu sana. Leo ni siku nyingine tuko hapa na tumekuwa na utaratibu kama ambavyo unaujua, huwa tunakutana na watu tofauti ambao wamepitia vitu vya aina fulani, na vitu hivi pengine sisi hatujavipitia, lakini wao wamevipitia. Kwa hiyo kuna masomo mengi sana ambayo huwa tunayapitia kupitia kwa watu wengine ambao walipitia hivyo vitu. Sasa unafika wakati tunapata nafasi ya kuweza kuzungumza nao, kushare nao na wao washare na sisi juu ya yale ambayo waliyapitia. Niko Mwanza, niko na mama hapa mbele yako kama ambavyo unamuona. Mama huyu kifupi tu kwamba ni miongoni mwa watu ambao walipitia changamoto za aina fulani, kwa sababu yeye moja kati ya vitu vikubwa ambavyo aliwahi kuvipitia na vilimtesa pia ni kuwa alikuwa ameolewa, mama alikuwa ameolewa na mwanaume, lakini mume wake yule alikuwa ni mtu mwenye fedha, tajiri, yuko vizuri, lakini sasa fedha zile hazikuwa za kawaida, kwa maana ya alikuwa na maagano fulani. Sasa kuna mambo yakatokea, ni kwamba ni kama yeye mama alitakiwa aondoke wakati mume wake yule yuko hai, watoto wake, lakini ikaja ikashindikana. Kwenye kushindikana huko, yule mume akaja akafariki. Sasa inaonekana kama kule kwenye yale maagano kama walimchukua. Baada ya kumchukua sasa vitu vikabaki. Sasa vitu vilivyobaki vile ndio vyenyewe, kwa sababu vilikuwa vimekuja katika njia ile, sasa vikawa vinaondoka katika namna ambavyo sio ya kawaida. Kwa hiyo, kwa sababu hata wakati yuko hapa yeye alikuwa kama anarudi yule mume wake, anakuwa anakuja usiku, anaongea naye, anaongea na watoto wake, anachukua vile vitu, anachukua vile fedha. Kwa hiyo amepitia mambo mengi sana, kwa sababu yuko hapa ataongea kila kitu, lakini alikuwa akizunguka katika maeneo tofauti tofauti. Huko nako kuna mitihani pia ambayo mingi sana ambayo kaipitia. Kwa hiyo tuko naye hapa, atatueleza. Mama, kwema?
Kwema, mimi mzima, nashukuru.
Mzima? Pole. Huku kunaitwaje?
Hapa naitwa Nyegezi, mtaa wa Nchenga.
Nyegezi sehemu gani? Ichenga.
Nchenga.
Ya Nchenga. Ah, sawa.
Ndiyo.
Tumeshukuru kufika kwako na kukufahamu pia.
Nashukuru pia, karibuni.
Asante. Watu wako hapo, dunia inakutazama. Tunatamani pia tusikie kitu ambacho ulikipitia, kwa sababu ndani yake kuna vitu vingi ambavyo tutajifunza pia.
Ndiyo,
Sawa. Sasa nafikiri tunapenda tupate kila kitu ambacho ulikipitia, lakini tunatamani turudi nyuma kidogo.
ndiyo, sawa,
Sababu unajua kabla ya kukutana na mume wako ulikuwa na maisha, umeelewa?
ndiyo,
Sasa huko sijui kama kulikuwa kuna changamoto pia, lakini labda tufahamu tu ni mtu wa wapi, vipi vipi mpaka ukaja ukakutana na mume wako pia.
sawa. Kwanza kwa majina yangu mimi naitwa Veronica Gelvas, ni Msukuma.
Ndio. Ndio.
Babangu ni Mnyantuzu, mtu wa Bariadi, mamangu ni mtu wa Nasa.
Ndio.
Lakini mpaka kuzaliwa kukua, sisi tumekuwa tukiishi Nasa, sehemu moja inaitwa Nyakaboja.
Nyaka?
Nyakaboja.
Ni Nyantuzu?
Mnyantuzu.
Ah, Mnyantuzu. Sawa.
Basi nimekulia pale, mi elimu nimesoma mpaka darasa la saba,
Yeah. Ndio.
nikawa nimeenda chuo cha nursing. Nimesoma mwaka mmoja, nikawa nimechumbiwa.
Sawa.
Kwa kabila letu la Kinyantuzu, yani wazazi wa kiume huwa wampi mtoto wa kike kipaumbele.
Yeah.
Kwa mimi nilitolewa chuo cha nursing, karudishwa nyumbani nikaolewa. Nimeolewa nikiwa na miaka 19.
Okay, sawa. Miaka 19. Sawa.
Si nimeishi na mume wangu tukiwa kwao. Nikazaa mtoto wa kwanza tukiwa pale. Sisi ni watu wa dini, tulikuwa tunasali Romani na wazazi wangu.
Okay.
Kwa nikazaa mtoto wa kwanza nikiwa ukweni. Nilivyobeba mimba ya pili tukajitegemea na mume wangu. Mume wangu alikuwa anafanya biashara ya baba yake, walikuwa ni wavuvi. Kwa hiyo nikiwa na mimba ya pili tukajitegemea.
Yeah.
Tukahama kule kijijini Nasa, tukahamia Mwanza Igoma.
Nasa ni ya Bariadi?
Nasa ni kwa sasa ni mkoa wa Simiyu.
Eh. Lakini ndo Nasa ndo ya huko.
Ni huko huko.
Ah, sawa. Aha.
Basi tukahamia Mwanza na mume wangu tukapanga chumba kimoja na sebule tukawa tunaishi.
Mume wangu alikuwa anajishughulisha na kazi ya uvuvi. Tumekaa kama miaka 3, 4, baadaye tukawa tumenunua kiwanja, tukajenga, tukawa na kwetu. Wakati huo sasa na watoto wawili. Sasa mume wangu akawa amepanua, tuseme amepanua mipaka sasa kwenye biashara yake, amekuwa, alikuwa na mtumbwi mmoja, akawa nao miwili, baadaye mitatu, minne, biashara ikakua.
Sawa.
Tukajenga nyumba. Nikiwa na watoto wawili hao hao. Tumehamia kwenye nyumba yetu mwaka 98.
98. Okay.
Tukawa tumehamia kwenye nyumba yetu.
Mwanza sehemu gani ilikuwa?
Igoma.
Igoma. Okay.
Endelea kuishi huko. Mwaka huo 98. Mimi nikawa nimekutana na wokovu.
Wokovu.
Nikampokea Yesu.
Okay.
Kama Bwana Mwokozi wa maisha yangu. Nikaokoka.
Okay.
Kwa sababu mimi nililelewa katika dini ya Kikatoliki. Kwa nilikuwa nimeshika tu zile imani za Kikatoliki, nilikuwa ninasali tu kama kawaida, nikapata wokovu. Nikaipokea ile imani. Nafikiri mimi niliokoka nikapenda ile imani zaidi. Kwa niliokoka mpaka nikawa kero kwa mume wangu sana.
Okay.
Ilikuwa ni kero, akaniambia ni imani gani hii, akawa anachukia kuomba. Nilikuwa kama namkera. Sasa mimi nikawa nimependa. Kafika sehemu ananizuia kwenda. Mimi nang'ang'ania.
Yeah.
Tukawa tunagombana. Kuna baadhi ya vitu alikuwa anaweza kunishirikisha mwanzoni kwa sitaki.
Yeah.
Kwa mfano labda anaweza kuleta, anataka kuleta mganga nyumbani, mwanzoni tulikuwa tunashirikiana. Nilivyojua wokovu mimi nikaa nakataa. Kwa hiyo ilikuwa inamtesa kwa anafanya vile vitu peke yake. Anaonekana muumiza, wakati mwingine ananipiga, wakati mwingine ananiacha. Mimi nikaendelea kukolea sana na wokovu.
Yeah.
Kwa mimi niliendelea na wokovu naye akaendelea na mambo yake. Lakini kwa vitu alikuwa akivifanya pale nyumbani, alikuwa analeta waganga sana. Mume wangu alikuwa anapenda sana waganga. Na alikuwa anawaleta sana nyumbani mara kwa mara.
Okay.
Kwa anaweza akaleta, wakafanya hata matambiko, wakachinja kuku. Mimi nilikuwa makini. Nilivyofundishwa ile imani ya wokovu nilishika sana. Kwa nikajua vitu vingi. Nilijua kwamba hata ile sadaka labda amechinja kuku, nilikuwa nazuia hata watoto wangu.
Okay.
Yaani naweza nikafanya chochote nikatupa zile kuku, siwezi kabisa kuruhusu hata mtoto wangu aweze kutumia zile nani sadaka. Kwa niliogopa nifundishwe usiwapitishe watoto katika moto, nilikuwa naogopa watoto wangu wasishiriki chochote.
Yeah.
Na katika kuzaa watoto wangu wote, hata huyo niliyezalia kijijini, nilikuwa kwa sababu tu ya ile dini yangu ile ya Katoliki, sikuwahi kuwafanyia watoto wangu vitu vyovyote vya kishirikina.
Okay.
Hata naweza nikazaa mtoto, mtu akaniambia ana mchango, mimi namwamini Mungu. Naamini Mungu na watoto wangu wamekuwa tu hivyo.
Yeah.
Kwa tumeendelea, mume wangu akaendelea na biashara, tukafanikiwa.
Okay.
Nimeishi maisha mazuri sana.
Yeah.
Unaona, tulikuwa tukikosana kwa habari ya imani, lakini kwa habari ya maisha nilikuwa naishi maisha mazuri.
Yeah.
Watoto wangu walikuwa wanasoma shule nzuri.
Yeah.
Watoto wangu wale wakubwa wamesoma Kenya mpaka wakamaliza darasa la 7, wakarudi wakasoma sekondari. Hawa wadogo walikuwa wanasoma pia shule nzuri medium. Unaona? Tumeendelea hivyo mpaka mume wangu anakuja kukutwa mauti. Watoto wangu watatu walikuwa wanasoma Alliance. Na wale wawili, mmoja alikuwa form 4, alikuwa yule wa kike wa kwanza alikuwa Uganda, alikuwa form 5. Unaona, mume wangu akaugua mpaka mauti ikamkuta. Baada ya kifo cha mume wangu ndo niliona shida. Wakati akiwa hai ulikuwepo mvutano. Mimi nang'ang'ana na imani, najua atake niambia utapatwa hiki au kuna kitu kikitokea. Kuna wakati mwingine alikuwa anatoka, anaweza akapotea, akarudi akaniambia kuna shida itatokea. Kaambia shida gani? Kuna watoto wataugua hapa. Kuna mtoto ataugua lakini mmoja atakufa. Mimi nakataa.
Okay.
Alafu nilikuwa na marafiki wengi sana wachungaji. Nenda hata mwambia mchungaji, mume wangu alikuja ameniambia hivi na hivi. Nafunga, naomba, nakataa, napinga hivyo vitu. Kuna wakati inakuwa kero, sema mimi nikileta vitu vyangu mbona unavipinga? Kuna wakati mume wangu akasafiri, akapotea kama siku mbili, sikujua ameenda wapi. Alirudi usiku wa manane, akagonga mlango nikamfungulia. Akaniambia fungua mlango afu rudi ndani.
Yeah.
Nikafungua mlango nikarudi ndani.
Kwa nilikuwa nasikia mikiki vishindo nje, sikujua ni nini, nikaendelea kulala, lakini kwa sababu tayari nimeshajua kuna mtu nje, sikupata ule usingizi. Kwa aliendelea kukaa nje mpaka alfajiri. Akafungua mlango akaingia, akalala akapumzika. Kuna vitu hakunishirikisha kwamba ni kitu gani amekuja nacho, akaweka kwenye mlango wa kuingilia chumbani. Kulikuwa na kakorido kabla ya kufika chumbani. Kuna vitu akaweka, akagongomelea misumari karibia na.
Ulikuwa unaona uone hilo tukio la kugongelea hivyo vitu yeye?
Hivyo vitu ameviweka yeye mwenyewe, chumbani.
Yeye mwenyewe
Lakini baada kama ya siku mbili mimi nikaona, nikashangaa hiki kitu kichupa. Kichupa tu kidogo kama vichupa vya Crystal Pen vidogo. Kilikuwa na dawa ndani na karatasi na maandishi ya Kiarabu. Kimetundikwa pale. Nikakiona, nilikiacha kama mwezi. Nilikuwa napita nakiona. Napita nakiona, lakini kila nikipita naangalia hiki ni kitu gani, hiki ni kitu. Siku moja nikawa nafanya usafi. Nasafisha na nene, natoa baibui juu. Nilifanya makusudi.
Okay.
Nikakitoa kile kichupa, nikawa nataka nitoe kile chupa nione kuna nini. Bahati mbaya kikadondoka chini kikapasuka. Niliogopa, nikatetemeka, sema kiniuliza. Bali nikafagia nikatoa nje. Nikamwamini tu Mungu. Sema basi kama ataniuliza nitamjibu. Alikuwa visiwani kipindi hicho. Basi ni kweli alivyorudi akaa wiki nzima akarudi. Jumapili mimi nikawa nimeenda kanisani. Nikarudi Jumapili, alikuwa na tabia ya kulala mbele kwa nyumba yetu kuna miti mbele. Anatandika mkeka analala. Wakati naingia mimi nikahisi labda atakuwa amepumzika. Ila nataka kukatiza tu akaniambia wewe njoo hapa. Nikarudi. Nikamwambia nimelala hapa kuna vitu vyangu vinaniongelesha.
Okay.
Kwa nini umeharibu vitu vyangu? Nikamwambia vitu gani? Kuna kitu changu mimi nimelala hapa kuna vitu vinanisemesha. Kuna kitu changu umeharibu. Nikamwambia kitu gani? Penye mlango wa kuingilia kulikuwa na kitu changu umekitoa. Nikatetemeka. Nikamwambia ni kweli, nilikuwa natoa baibui, bahati mbaya kilidondoka kikapasuka. Akawa mkali. Akawa mkali, aligomba mdogo akaamka. Akawasha gari akaondoka. Alikuwa mkali sana, akaniambia nitapata matatizo. Kaambia utakuja uzurike. Kwa hiyo unashika vitu visivyokuhusu. Utakuja uzurike wewe. Kuna siku utakuja uzurike, unakuwa unashika vitu vyangu. Tena kuna vitu usisubutu kugusa vitu vyangu. Wakati huo chini ya kitanda tunacholalia kuna pesa alikuwa ametengeneza 10,000 moja. Katikati akaweka kitu kimeshonwa kama kihirizi cheupe lakini.
Okay.
Kwa akaweka juu hela nyingine afu ikashonwa na uzi mweupe. Hicho kitu kilikuwa ananiambia ole wako uje uguse hichi kitu. Ukikigusa tu kitakuzuru. Nitakukuta siku moja umepigwa hapa, usije kusubutu kugusa. Kwa hiyo hizo hela alikuwa akiziweka chini ya mchago. Na akileta pesa zingine anaweka juu ya zile pesa.
Juu ya zile fedha.
Juu ya zile fedha. Mungu alikuwa na pesa. Alikuwa na pesa sana. Alikuwa na uwezo akatoka huko anaweza akaja hata mifuko miwili ya ramu ya pesa akatunza ndani. Lakini wakati mwingine atakakozipeleka sasa mimi siwezi kujua. Mimi nilichokuwa najua napewa pesa ya kula na ndio hicho kitu alikuwa ameniambia. Hakutaka nijue mimi ana pesa benki, ana account. Hata nikimuuliza anakuwa mkali, unataka kujua nini? Inakuhusu. Wewe si unakula. Basi nililizika nayo maisha kwa sababu nikihitaji nguo ananipa. Pesa ya nguo ya watoto ninapata, kila nilichokihitaji nakipata. Kwa mambo mengine sikutakiwa hata kumuuliza. Nafikiri ni huruka pia wanaume wengi wakisukuma huko hivyo. Basi tukaendelea hivyo, lakini toka siku hiyo baada ya kile kichupa kuvunjika niliona alibadilika sana.
Alikuwaje?
Akawa mkali, akaanza kunizuia kwenda kanisani.
Okay.
Akatumia kigezo kimoja. Akaleta padri, akawaita watu wa jumuiya na watu, yeye kwa habari ya dini alikuwa ni mtu tu alikuwa na kivuli, lakini hata kanisani alikuwa gaendi. Labda anaweza akaenda Pasaka au Krismasi ama asiende kabisa. Basi akawaita watu wa jumuiya akawaambia mimi nataka kukamilisha ndoa yangu. Maana yeye alikuwa hajakubatizwa wala hajafanya chochote. Mimi nilikuwa nimekamilika kwa habari ya dini yetu ya Kikatoliki. Nilikuwa nimebatizwa na komunio na kipaimara, lakini Mungu alikuwa hajawahi hata kubatizwa. Na hiyo ni asili ya kwao, hawakuwa ni watu ambao wamebobea kwenye mambo ya dini. Wanaona kawaita watu wanataka kufunga ndoa na mke wangu.
Wakaja wale watu ambao wamebatizwa, nasema nitafuatilia hivyo vitu, lakini nahitaji kukamilisha ndoa na mke wangu, ila aache hii dini aliyoingia, hizi dini nyingine.
Ulokole.
Ulokole. Wale watu wakaja padri pale.
Padri ni wa Katoliki?
Wa Katoliki.
Okay.
Wakaja wakaongea na mimi, wakanishauri, tumeongea na mume wako, mume wako ana nia njema, anahitaji mkamilishe ndoa, lakini unakuwa na ugumu, umechanganya, umeingiza dini nyingine. Nikamwambia mimi sina tatizo kwa habari ya kufunga ndoa, kwa sababu najua Ukristo ni Ukristo tu. Mimi niko tayari kufunga ndoa na mume wangu, lakini nachojua sio nia hiyo alionayo. Mume wangu hataki mimi niabudu.
Yeah.
Hata kama ni huko Katoliki nikiamua niingie sana kwenye mambo ya dini, hapendi hivyo vitu. Wakasema hapana, unaonekana mkorofi. Akanishauri, nikamwambia mimi niko tayari. Yeye kama ni kubatizwa abatizwe, afanye vitu vingine, mimi niko tayari kufunga ndoa. Wakaondoka wale watu. Akaendelea kunizuia. Kaendelea kuzuia, nikienda Jumapili nikirudi napigwa. Kienda labda nimeenda Jumatano, mafundisho, nikirudi napigwa. Anajitahidi na kunywa tu pombe kidogo ili aje anipige. Wakati huo binti yangu alikuwa anasoma, ilimwathiri.
Yeah.
Alikuwa anakesha mlangoni analia. Kija tu babake anajua amekunywa pombe, anajua analala mlangoni. Leo mamangu anapigwa tena, mamangu atapigwa, mamangu atakufa. Una mpaka mtoto alikuwa anachelewa kwenda shule. Ilikuwa ni vurugu, vurugu. Unaona, naweza nikapigwa, nikaumizwa, nikakata siku mbili, naenda tena kanisani.
Yeah.
Unaona. Kwa tulienda na hizo taratibu, akaamua kumfuata mchungaji wangu.
Yeye
mwenyewe. Akamfuata mchungaji wangu, akamwambia sitaki mke wangu asali hapa.
Hiyo ni bado ni miaka ya 90 au ishasogea mpaka kwenye 2000?
Ishasogea kwenye 2000 na 2002, 2003, kwenye 2004 huko.
2004.
2004 mpaka 2005.
Sawa.
2005 mpaka kwenye 2005 nafikiri.
Akamfuata mchungaji wako.
Akamfuata mchungaji wangu. Akamwambia sitaki mke wangu asali hapa.
Yeah.
Na nimekuja kuchukua vitu vyote, nimepata taarifa mke wangu huwa analeta pesa zangu hapa. Analeta sijui sadaka, mafungu ya 10 na anawaleteaga vyakula mpaka na nguo. Nakuja kuchukua hivyo vitu. Mchungaji yule alikuwa amezoea kuja nyumbani kwangu. Kwa ni mtu mzuri yule baba, alikuwa anakuja nyumbani na yeye alikuwa anamjua.
Yeah.
Kuna baadhi ya mambo yake akitaka labda yapita, hata kama ni kwa mchungaji, alikuwa anapita kwa mchungaji yule. Kwa mfano kuna wakati alikuwa anafuatilia passport aende nje.
Yeah.
Mchungaji alimsainia, mchungaji wangu mimi huyo.
Okay.
Kwa hiyo walikuwa ni watu wanafahamiana, kama rafiki wanaongea.
Yeah.
Alikuwa anakuja mchungaji nyumbani, anamkaribisha, anaongea kwa habari ya ukarimu kwa wageni.
Yeah.
Alikuwa mkarimu tu, anawapokea wageni na nini, alikuwa anamjua. Akamfuata akashangaa, vitu vyako sadaka, akashangaa sema, umeyapata wapi rafiki yangu hao maneno? Kwamba nimekuja kuchukua vitu. Nina taarifa zote. Nataka pesa zangu, nataka na vitu vyote ambavyo alishaleta mpaka na mavazi.
Yuko serious?
Yuko serious.
Aha.
Mchungaji akaongea naye, akamshauri maneno ya watu na nini, akaongea, akatoka kwa hasira. Wakati huo usiku alikuwa amenipiga mimi usiku kucha, alikuja usiku amekunywa. Akachukua panga akaniambia, sasa chagua mawili. Unaacha hiyo dini ama nikuue. Na kuua wewe na kuua, nilikuwa nanyonyesha mtoto wakati huo anaitwa Ima.
Okay.
Kwamba nikuue wewe, nitakuua wewe, nitamuua mtoto na mimi nitajiua. Kwa sababu umekataa kunisikiliza. Alinipiga sana. Wakati tayari mume wangu alikuwa ameshaanza kumiliki silaha.
Okay.
Akaandika barua, akafunga mlango.
Silaha yani bastola?
Pistol.
Okay.
Akafunga mlango, kabaki chumbani mimi na ule mtoto. Alinipiga sana siku hiyo. Akanipiga, akanilalua nguo ndio kwa nimevaa, akaitatua yote. Alinipiga na panga mpaka huu mkono nikahisi kama umekufa ganzi. Baada ya hapo akawa amechukua silaha. Sasa kama hutaki kunielewa, leo nakuua.
Okay.
Leo nakuua. Nikamwomba msamaha, nikapiga magoti, nitaacha, naomba unisamehe. Kaambia nataka uache hiyo imani. Akaandika barua. Akachukua kalamu, karatasi, akaandika, ninamuua mke wangu kwa sababu anisikilize na mimi mwenyewe najiua na mtoto. Kaandika basi, kafunga mlango, hakuna mtu anaweza kuingia.
Yeah.
Akakoki ile pistol. Wakati sasa sijajua ni alikuwa anatisha kwa sababu kitu kilichotokea pale. Aliniambia hivi, sali sala yako ya mwisho.
Yeah.
Nikapiga magoti.
Kuna wokovu ule wa kwanza, huo ni wokovu unapokuwa umeokoka, wokovu ule wa mwanzo usiokuwa na mazoea. Mimi ndio nilikuwa na ule wokovu. Alivyonipa nafasi ya kuomba, nilichoomba sikujua, niliomba yani nikasikia kama vile ninapa, niliomba akanikanya, nilishtukia tu na nikanyaga teke. Imetosha. Nikaanguka chini afu nikasikia kitu kimelia pa. Yani ule uoga nikajua sijui ndio nimeshakufa, sijui nimeshafanyaje. Niko chali, afu niko uchi. Mtoto analia, mtoto yule alilia, analia maana nimeshapigwa, tumeshapigana. Mtoto alia mpaka akanyamaza akalala.
Okay.
Nikashtuka. Baadaye aliniambia, ulishaichezea, kumbe ulishachezea pisto yangu. Mbona imeharibika? Mbona imeharibika? Mbona risasi ile ilitoka kama imechukuliwa na mtu ikaponda ukuta, kwa hiyo ilitoboa kashimo fulani.
Okay.
Ila majirani wote walisikia, maana kesho asubuhi alisema tulisikia jana mlivamiwa.
Ah, okay.
Lakini hatukusikia kelele, lakini tulisikia mlio wa bunduki hapa ndani. Nikamwambia hapana, sio hapa, labda amesikia mbali. Nikakata sikuambia hata majirani. Watu walitoka mbali, tulisikia mlio, kuna watu walivamiwa, lakini itoboa ukuta. Afu ikaharibika. Akaanza kujaribu kutengeneza, kimefyatuka kile cha kimechomoka. Akaniambia wewe ulishaichezea, unaichezeaga pisto yangu nikiondoka. Kaambia mimi sijui kushika, sijui kushika.
Na hukuwahi kuishika?
Sikuwahi kushika.
Okay.
Alikuwa anatunza kabatini, kwa hiyo sikuwahi kushika. Kwa nilishangazwa na kile kitendo. Akafungua mlango. Kumesha pambazuka hapo. Yeye akaoga akaenda kwenye shughuli zake. Mimi nikaoga nikafanya jaribio la kutoroka kwenda kwetu.
Yeah.
Nikafanikiwa.
Okay.
Nikaenda. Nilipofika nimweleza mamangu, nilivua nguo nikamwonyesha mamangu nilivyokuwa nimepigwa, mwili umeharibiwa, nimepigwa mabapa ya mapanga. Lakini babangu alinifukuza siku hiyo hiyo. Akaniambia uruhusiwe, mimi nishachukua mahari. Wewe rudi kwa mume wako. Maana alinifukuza siku hiyo hiyo. Akaniambia rudi.
Okay. Pole mama.
Asante. Kwa nilirudi.
Yeah.
Nikarudi nyumbani kwetu tukaendelea kuishi.
Okay.
Msimamo wako kwa ule ule, nisikuona umekanyaga kanisani.
Yeah.
Nikakaa kama wiki moja. Nikaa siendi kanisani. Lakini kwa nikipata message kwa washirika wenzangu wananitembelea, kwani umeamua kumsikiliza mume, umemwacha Yesu?
Yeah.
Nasikia vibaya. Na siku moja akawa ametoka. Ametoka asubuhi, ilikuwa Jumatano.
Yeah.
Ameenda kwenye kazi zake. Nikabeba mtoto wangu nikaenda ibada jioni. Haikuwa mbali sana kanisani. Nikaenda kanisani, tumetoka kanisa hilo hilo.
Hilo hilo. Okay, sawa.
Nikarudi nyumbani, nikauliza watoto wakasema hajarudi, baba hajarudi.
Yeah.
Basi nikajua hatapata taarifa, lakini kumbe alikuwa ameniwekea watu
Hukukuangalia.
Wakuniangalia. Je, anaenda kanisa lile?
Yeah.
Amefika tu, alikuwa amekuja na mboga. Hakuonesha hali yoyote, lakini kumbe taarifa anazo kwamba mimi nilienda kanisani.
Yeah.
Akaniambia alikuwa ameleta samaki, kulikuwa na ameleta samaki, akaleta na nyama. Akaniambia hiyo nyama ibanike, hizo samaki chemsha na uvipike vyote.
Yeah.
Nikamwambia naweza kupika mboga zote mbili, samaki alafu. Nikamwambia nimesema upike zote. Akatoka. Wakati anatoka sasa, akaonyesha kama ana amani na mimi. Akasema natoka, naenda hapa jirani, naenda kunywa bia. Nikamwambia sawa. Akatoka, hakuchelewa sana, akarudi tena, akaingia ndani. Akatoka anaonyesha kama mtu siku ana furaha. Lakini mimi nikawa nimeshtuka moyoni mwangu, nikasema hii hali alionao kuna nini leo? Nikawa naongea na binti yangu, nilikuwa nalea watoto wa kaka yangu wawili wasichana.
Yeah.
Pamoja na binti yangu, akamwambia lakini hii furaha baba anaonyesha anayo sio ya kawaida. Mimi hapa ndani leo silali. Kuna jambo leo baya litafanyika hapa.
Okay.
Kasema hamna mama, leo baba ana furaha na amani, hapata kuwa na ugomvi. Kaambia leo sitalala humu ndani. Nikawa naongea na watoto wangu tunapika. Baada kama amerudi tena. Alivyorudi aliingia, nikasikia milango tu napiga pa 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 mpaka ingia chumbani kufunga milango. Nikasikia maji bafuni amefungua bomba kwa nguvu, maji yanamwagika kwa kasi. Baada ya dakika kama 5 hivi akawa ametoka, mbadilisha shati.
Yeah.
Akaondoka. Aliondoka kukaa sana kama dakika 15 tena akarudi.
Okay.
Alivyorudi akakaa sebuleni. Kulikuwa na mtoto wangu wa kiume anaitwa Mika. Akamkuta amekaa sebuleni.
Yeah.
Alichukua simu yake, akatoa saa, akampatia mtoto wa kiume, akachukua simu yake, akachomoa laini.
Yeah.
Akawa amevitupa laini chini ya kochi, simu akawa ameiweka hapo. Watoto wanaangalia tu TV, mimi niko kule jikoni. Baadaye hata sijamtengea chakula.
Yeah.
Nikiwa naandaa chakula nikasikia watu wanagonga getini. Nikamwambia mtoto akafungua, baadaye nikamwambia, nikamrudisha mtoto niende mwenyewe. Nikaenda mwenyewe. Nikakuta gari la polisi limesimama pale.
Okay.
Pale nje ya nyumba. Akaniambia hodi, karibu. Akatoka mwanamke. Kaambia samahani, hapa ni kwa Jose Mwang'ombe. Nikamwambia ndio. Wewe ndio mke wake? Nikamwambia yeye. Unaweza kunitia yupo ndani? Nikamwambia ndio. Unaweza kunitia? Nikamwambia naweza. Wakati nataka kuondoka akaniambia nisubiri hapo hapo.
Nani akakwambia?
Huyo mama alikuwa amesimama hapo.
Ni polisi.
Ni polisi.
Okay.
Nikamsubiri akaja, kaambia haya twende. Tukapitia mlango wa nyuma. Nikawa nikaingia naye ndani.
Yeah.
Kuingia naye ndani, mlango wa mbele nikasikia watu wengine wanagonga, nikafungua mlango, ndo nikagundua ni maaskari.
Okay.
Wakaingia. Fika tu wakamkamata. Mimi nikashangaa amefanyaje mume wangu? Tayari wakaanza kuropoka, limeshaua mtu, jambazi hili. Wewe utajengaje ile jumba liko ni jambazi, limeshaua mchungaji likarudi nyumbani likakaa bwana. Sio wakaanza kuongea maneno ya ziaka, nikashangaa. Ameua mchungaji amerudi. Mchungaji gani? Wakamkamata pale pale. Wakamkuta silaha bado yuko nayo.
Okay.
Kwa wakamchukua, nikauliza nini kimetokea? Wakaniambia amempiga mchungaji risasi na amemuua. Nikaanza kulia, nikalia sana. Kasema huo muda aliotoka mapema amempiga mchungaji, kaza amempiga mchungaji akiwa wapi? Ndo askari mmoja akanielezea, mchungaji, nasikia wewe ndio umesababisha shughuli katazwa kusali, umeng'ang'ania, mara wengine wanasema sio unatembea na mchungaji. Kwa mchungaji amepigwa risasi na amekufa. Nikalia sana. Anakataa sasa mbele yangu akasema hamna mke wangu, wanasingizia mimi sijafanya, si nimekuja jioni. Nimetoka nimeenda tu hapo jirani, nimerudi, sio mimi, sio mimi anasema. So akamkamata wakamchukua kwenye gari wakampeleka mpaka kituoni.
Yeah.
Baada ya muda ikaja gari nyingine tena. Wakaja wakanichukua mimi. Jirani yangu akawa ameamka, akaja pale tukaondoka naye, nikaenda na mimi mpaka polisi. Unaona, wakaenda kunichukua maelezo. Nikaelezea jinsi ilivyo, alivyokuwa amekuja, kwamba kulikuwa na shida, nikaelezea ugomvi tuliokuwa nao. Kwamba tulikuwa na mvutano kwa habari ya dini.
Yeah.
Kaambia ni hivyo tu, nikamwambia ndio ni hivyo. Toa maelezo, baadaye nikaa nimerudi nyumbani.
Yeah.
Ulikuwa ni usiku mbaya sana kwangu, sikulala. Kakaa ndani asubuhi nikapika chai nikampelekea kule Central.
Yeah.
Nikaa nimempatia. Kitu nilichowaza, nikawaza nimfuate baba yake kijijini. Kwa nikampandisha gari mtoto wangu wa kike, akameenda kijijini, akamfuata babu yake. Yule baba hakuwa na shida kwa sababu alikuwa ameshapata taarifa. Kesi zangu nilikuwa nimeshaenda nimeshamlilia, na hata lile tukio la pisto usiku ndani nilishaenda nikamwambia yule mzee. Akamuita, akamuonya, alikataa. Akasema ni muongo mwanamke ananisingizia sijafanya hivyo. Kamia anaweza mpaka babake alilia, lakini alikataa kata kata. Ilivyotokea nikasema nimwambie yule mzee. Shemeji zangu alijitahidi kunikataza, lakini mimi nikamfuata, nikamleta, akaja, akamkuta pale. Kaambia nilikuonya, huyu mtoto wa watu alikuja akaniambia, lakini ulikataa. Ndo hayo umeyafanya. Ulinunua hiyo silaha kwa ajili ya kuua watu, sio kwa ajili ya kukulinda wewe na mali zako. Sasa utatumikia hicho kifungo. Yule mzee akaongea naye sana, baadaye yeye akawa katika ile hali ya kukataa, sio mimi, nimesingiziwa. Sasa silaha tayari alikuwa ameshachukua na si zinapimwa.
Yeah.
Ni yeye alionekana amefanya hilo tukio.
Mchungaji gani? Ni yule ambaye ulikuwa unasali?
Kanisa langu nilikuwa nasali.